أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله العلي العظيم. سورة التوبة الآية 128. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa nguvu na kutupa taufik na kutupa uwezo wake kwa kweli wa kuweza kuhudhuria kwenye swala ya mkusanyiko hii, Salatul Jumaa hii ya tatu katika mwezi huu mkubwa na mwezi huu mtukufu na mwezi huu mzito, mwezi aliyozaliwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Matukio yote ya furaha yaliyotokea katika mwezi wa mfungo sita, basi matukio hayo yote yanagubikwa, yanafichwa, yanafutwa. Ni mazazi ya bwana mkubwa huyu, ni mazazi ya kiumbe hiki, ni mazazi ya mtume huyu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bwana huyu, moja kubwa la kuzungumzwa kwenye kipindi tulichokuwa nacho ni swali linalosema ni nani, man huwa nabiyuna Muhammad? Huyu Mtume Muhammad ni nani? Ni nani Mtume Muhammad? Swali hili na maneno haya ni maneno makubwa kwenye kipindi na kwenye zama tulizokuwa nazo, zama ambazo faqadat qaidaha, zama ambazo zimekosa kiongozi, zama ambazo faqadat, zama ambazo zimekosa wa kumuiga, zamanat, zama ambazo zimemkosa mtu mwenye sifa zote zilizokamilika. Kwa hiyo kama kuna zama ambazo zinahitajia aelezwe Mtume Muhammad, atangazwe Mtume Muhammad, asemwe kwa nguvu kubwa Mtume Muhammad, hakuna kama zama tulizokuwa nazo. Kipindi cha nyuma, man nabiyuna Muhammad, Kipindi cha nyuma, miaka ya juzi, ilikuwa unapomtaja Sayyiduna Muhammad mwili unatetemeka, malaika ya mwili yanasimama, uso wa mtu unabadilika. Hiyo ni miaka ya juzi juzi. Na ulikuwa ukimtaja Sayyiduna Muhammad mbele za watu, mbele za umma, sauti kubwa itanyanyuka ya kumswalia Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Ilikuwa mbele za umma tukiambiwa mswalieni mtume, basi umma unanyanyua sauti zao kwa kumswalia mtume. Ulikuwa unapokwenda madrasa ya watoto ukawaambia mswalieni mtume, sauti zinanyanyuka kumswalia Sayyiduna Muhammad. Ilikuwa kwenye hadhara zetu, ziwe ni hadhara za Quran, ziwe ni hadhara za maulid, ziwe ni hadhara za harusi, ziwe ni hadhara za aina zote, mikusanyiko yote, ilikuwa akitajwa Sayyiduna Muhammad. Man nabiyuna Muhammad? Kuna haja kubwa ya kuelezwa umma ni nani Mtume Muhammad. Angalia virozo na maajabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Tauba 128, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Na hapa na maneno makubwa ambapo watu hawakumjua mtume vizuri. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, min ni ya bayani, ni ya kuweka wazi. Amewajilieni nyinyi mtume min anfusikum, anayetokana na nyinyi. Watu hawa wapinzani wa Mtume Muhammad na maadui wa Mtume Muhammad wakaelewa ya kwamba mtume ni mtu wa kawaida, ni kama mimi na wewe, kwa sababu laqad jaakum rasulun min anfusikum, mtume anatokana na nyinyi, kwa hivyo hana tofauti na sisi. Yamshi fil aswaq, anakwenda markiti huko kununua vitu, anakwenda sokoni. Yaakulu, anakula kama mimi na wewe. Wakatatizika ya kwamba ni kweli Sayyiduna Muhammad ni min anfusina, lakini si kama sisi na yeye, tuko tofauti mno. Ni masafa ma baina samai wal ard, ni masafa makubwa kati ya mbingu na ardhi. Sasa ni nani Sayyiduna Muhammad? Angalia hii aya virozo, laqad jaakum rasulun min anfusikum. Mungu alijua kuna viherehere vitakuja kutia shaka na kusema kwamba mtume ni mtu wa kawaida, akatanguliza maneno mazito laqad, akatanguliza lamu ya kutilia mkazo, lamu taukid, alafu akaiingiza kwenye qad ambayo ni harfu tahqiq, ili kulifanya jambo liwe zito, laqad. Alafu hakutosheka na mkazo huo, akaleta fi'lul madhi alladhi yadullu ala tahqiq, laqad jaakum, alafu akaleta na idhafa ili msiwe na shaka na wasiwasi, laqad jaakum rasulun min anfusikum. Sasa bayani hapa, ubainifu aliosema min anfusikum, mtume anatokana nyinyi, lakini si wa kawaida. Laqad, allamu, qad jaakum rasulun, haya yote ni maneno kutaka kuonyesha kwamba huyu Muhammad si mtu wa kawaida. Man nabiyuna Muhammad?
Anatokana na sisi, min anfusina. Min anfusina yani min jinsina, yani anatokana na jinsi ya wanadamu. Hawa wanadamu wote ni jinsi ya moja. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Nyinyi wanadamu nyote akiwemo na Sayyiduna Muhammad mnatokana na nafsi moja. Tumewaumbeni kutokana na nafsi moja, kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, alafu tukawafanyeni ni mataifa tofauti na makabila tofauti ili muweze kujuana. Kwa hiyo nyote mnatokana na jinsi moja, nyote mnatokana na asli moja, min dhakarin wa untha. Kwa hiyo jinsi yetu ni moja. Kwa ibara nyingine, kama walivyosema Aristo aliyekosolewa ya kwamba mwanadamu ni jinsi na ni insa, ni hayawanun natiq. Wana falsafa na wana mantiq. Ni hayawanun, ni mnyama. Yani mwanadamu ana vigezo ambavyo havina tofauti na vigezo vilivyoko kwa mnyama. Tofauti ya mnyama na mwanadamu, mwanadamu ni natiqun. Mwanadamu yeye anatumia akili, anatumia uelewa, anafahamu, anapambanua mambo. Pamoja na kwamba wasomi wa akhlaq na urafa na mutasawifuna wamemwambia Aristo, la, mwanadamu hafananishwi na mnyama, ni kainun dhu nafkhatin ilahiyya. Mwanadamu ni kiumbe hakifanani kabisa na mnyama, kina roho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vyovyote itakavyokuwa Sayyiduna Muhammad, iwe ya kwamba jinsi yake ni jinsi ya watu wote, anatokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, lakini ni tofauti mno. Moja ya tofauti ni nasabu yake, kuzaliwa kwake, nasabu yake, kuzaliwa kwake, ile familia yake vile alivyo. Ukiangalia familia yake ilivyozaliwa, alivyozalika, ni tofauti na mtu mwingine yoyote, ni tofauti na watu wengi. Tunaposoma baadhi ya vitabu vya historia na vya hadithi kama vile Kanzul Ummal, Alfirdaus bimaathuri lkhitabi lidailami na vitabu vinginevyo, vinatueleza ya kwamba Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba innama kharajtu min nikah wa lam akhruju min sifah min ladun Adam lam yusibni min sifahi ahli ljahiliyati shay lam akhruj illa min tuhur. Mswalini Mtume Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ni nani Sayyiduna Muhammad? Ni kweli ni jinsi moja, jinsia yetu ni moja, lakini Sayyiduna Muhammad anasema mimi kizazi changu chote kimezaliwa katika ndoa, hakuna hata babu yangu mmoja aliyezalika nje ya ndoa. Kuanzia Adam, lam yusibni min sifahi ahli ljahiliyati shay, uchafu wa kijahilia haukunipata hata kidogo. Kwa hivyo Sayyiduna Muhammad, pamoja na kwamba yeye na sisi ni jinsi ya moja, jinsi yetu ni moja, chanzo chetu ni kimoja, pamoja na hayo yote, yeye Wazazi wake wote kuanzia Adam mpaka kushuka kwa Ibrahim, mpaka kufika kwa Ismail, mpaka kushuka kwa Adnani ambapo mwenyewe amezuia. Wa Adnanu bila raibin inda dhawi lulumi annasabiya, Sheikh Jaafar al-Barzanji. Adnan kwa Ismaili mpaka kwa Adnan, hawa wote walizaliwa katika ndoa ya kisheria. Hawa wote hakuna hata mmoja ambaye amezaliwa nje ya ndoa. Huyo ndiyo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wale waliodhania Mtume Muhammad ni mtu wa kawaida na kwamba kukusanyika kwa ajili yake ni bid'a, hawakuelewa maana ya bid'a. Wale waliopinga vikao vya kumsifu Sayyiduna Muhammad wakasema havikuwepo wakati wa Mtume wala wakati wa masahaba, kwa hiyo vikao hivyo ni bid'a. Hawa ni watu walioziacha akili zao nyuma wakatanguliza ndimi zao. Na lau wangejua fursa zinazopatikana kwa sababu ya mkusanyiko wa Mtume Muhammad, wasingesema ya kwamba Mtume Muhammad kumkusanyikia ni bid'a na kwamba hilo linahitajia lingekuwepo wakati wa Mtume Muhammad. Fursa, fursa. Najua maana ya fursa. Sasa nitawaambieni fursa moja mjue ni fursa kukusanyika kwa ajili ya Mtume Muhammad. Leo waumini wa Kigogo na wakati ya Kigogo ni siku mbili tu wamewakusanya watu wasiopungua 10,000, Waislamu mashia, Waislamu masuni, viongozi wa serikali, lakini na ndugu zetu wa Kristo vile vile wamehudhuria. Mkusanyiko huo hauhitaji kibali cha serikali. Haihitaji kibali cha serikali. Watu 10,000. Sasa ni fursa. Maulidi ni fursa ya kuwaeleza watu na kuwaongoza watu na kuwatengeneza watu. Hivi mkusanyiko unaomuomba watu 10,000 wakinyanyua mikono wamuombe Mungu, ya Rabbi tuondolee korona, kwa nini korona ibakie mahala hapo? Hivi mnazania hizi hadhara zinazofanywa katika mji huu wa Dar es Salaam anazotajwa Mtume Muhammad kila pembe, kila kati ya Dar es Salaam, kwa nini mji wa Dar es Salaam uwe na korona wakati kila kata mwaka mzima inanyanyua mikono, ya Rabbi balaa la korona usililete katika ardhi ya Dar es Salaam na ardhi ya Tanzania? Lakini nawaambieni hivi, la, wala msinyanyue mikono. Msingore mikono, wala msinyanyue mikono. Tendo tu la kukusanyika watu 10,000, watu 2,000 wakawa wanamsifu Mtume Muhammad, wakawa wanataja historia ya Mtume Muhammad. Shadid alhaya, watu wamekaa wanasoma historia, alikuwa na aibu, kwa mnyenyekevu. Yakhsifuna alai yarqa thawba yahlubu shata. Tabia hizo nzuri za Mtume Muhammad, hilo peke yake linatosha kuondoa maradhi, mabalaa, matatizo, na Tanzania na Dar es Salaam kubakia salama salmini na utulivu Kwa sababu ya vikao vya kutajwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Angalieni historia ya nchi, miji ya pwani hii, miji ya pwani hii, miji ya Wazaramu hii. Iangalie kipindi miji hii ilipokuwa ina vinara, imejengwa vinara vya kumsifu Mtume Muhammad. Ilipokuwa miji hii ya pwani ina taratibu kila mji na kila kijiji cha kumsifu Mtume Muhammad. Angalieni baraka na kheri zilizokuwa zimetanda katika mwambao huu. Wakoloni walipokuja katika nchi hii, mahakama hazikujengwa mwambao humu. Kwa nini? Kwa sababu watu wa mwambao ni watu wa Mtume Muhammad, na watu wa Mtume Muhammad ni watu wa amani. Kwa hivyo Mtume anasema ya kwamba kile kizazi chake chote ni watu hakuna aliyezaliwa nje ya ndoa. Lam yusibni min sifahi ahli ljahiliyati shay. Allahu akbar. Aina zote za uchafu wa kijahilia, aina zote, sio zinaa tu, sio nje ya ndoa, la. Lam yusibni min sifahi, sifah, uchafu wa kijahilia wa kikafiri. Hii peke yake inatosha kuwa dalili ya kwamba Mtume Muhammad baba yake mama yake wamezaliwa wakiwa ni waumin, wanashuhudia Mungu mmoja subhanahu wa ta'ala. Hii peke yake inatosha, kwa sababu hakuna uchafu wa kijahilia kama vile kuabudu masanamu, kama vile shirki. Kwa hiyo wazazi wa Mtume sio walisalimika kuzaliwa nje ya ndoa tu, la, bali hawakuabudu masanamu katika maisha yao, hawakusujudia masanamu hata siku moja, na walikuwa Waislamu, walikuwa muwahidun, walikuwa wakimpwekesha Mungu mmoja, hawakuwa makafiri. Na hii ndiyo itikadi ya Shi'atu Ali Muhammad, ndiyo itikadi ya Mashia ya kwamba baba yake Mtume na mama yake Mtume wamekufa wakiwa waumin, wakiwa Waislamu. Na ndiyo itikadi ya Ahlu Sunnati wal Jamaa. Ama wale ndugu zangu waliokwenda kusoma kwenye vitabu vyeupe, ala haddi ta'bir samahat Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub Al-Kamadhi, kwa taabiri ya Sheikh Muhammad Ayub ya kwamba watu hao wamesoma vitabu vyeupe. Sasa ukisoma kitabu cheupe huo huelewi vizuri. Hawa ndio waliokuja na fatwa ya kwamba baba yake Mtume na mama yake hawakuwa Waislamu, lakini sio itikadi ya Mashia na wala sio itikadi ya Ahlu Sunnati wal Jamaa. Itikadi yao watu hao walikufa wakiwa waumin. Lam yusibni min sifahi ahli ljahiliyati shay lam akhruj illa min tuhur. Mtume hakutoka isipokuwa alitoka akiwa tahara, alitoka akiwa safi, alitoka akiwa salama salmini. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, mmejiliwa ni mtume anayetokana na nyinyi. Mtume aliyewajilieni ni jinsia moja, lakini jinsi hii ya mtume iko sawasawa na sisi? La, hasha wa kalla, hapana hata kidogo, haiko sawasawa na sisi. Angalia alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema, angalia utofauti wa mtume na sisi.
Maulama wa historia na sira ya Mtume, kwa mfano kitabu kinachoitwa Tabaqatul Kubra ya Ibn Saad na Dalailu Nubuwa ya Al-Imamu Al-Baihaqi na vile vile Siratu Nabawiya ya Ibn Kathir, wanapokea ya kwamba Aminatu bintu Wahab, mama Amina aliyebeba ujauzito wa Mtume, anasema mimi nimebeba mimba ya Mtume, nimebeba ujauzito wa Mtume, fama wajadtu lahu mashaqqatan hatta wada'tuhu. Allahu akbar. Naomba salawat. Amina, mama Amina anasema nilibeba ujauzito wa Mtume, sikusikia tabu wala sikuhisi uzito mpaka nikamzaa. Mama Amina hakuhisi chochote, kama vile hajabeba ujauzito, hata wada'tuhu. Allahu akbar. Angalia virozo na maajabu. Falamma fasala minni kharaja ma'ahu nurun adaa lahu ma baina almashriqi walmaghrib. Allahu akbar. Asema Mtume alipotoka tu, nur ikatoka ikazagaa mashariki na magharibi. Hivi ndivyo alivyozaliwa Mtume Muhammad. Thumma waqa'a ala al-ardi mu'tamidan ala yadayhi. Allahu akbar. Mtume akatoka ametanguliza mikono yake miwili, mikono akaiweka ardhini. Thumma akhadha qabdatan min turabin faqabadaha wa rafa'a ra'sahu ila as-samaa. Hakutosheka na hilo, akachukua mchanga kidogo alafu akaunyanyua mbinguni. Rafi'an ra'sahu ila as-samaa, hali ya kuwa ni mwenye kunyanyua kichwa chake mbinguni. Wa kharaja ma'ahu nurun adaat lahu qusuru sham. Mtume akatoka na nur, adaat lahu qusura sham, nuru ambayo miji ya Sham, nyumba za Sham yote yalionekana pamoja na soko za Sham. Hatta raaitu a'naqa al-ibli bilbasra.
Muhammad wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, mmejiwa ni mtume. Mtume huyo anatokana na nyinyi, ni jinsi ya moja, lakini la, si kama sisi, hayuko sawa na sisi, usije ukamfananisha na sisi. Amezaliwa ametanguliza mikono miwili, amekita mikono, amekamata mchanga, ameuonyesha mbinguni, nuru ikaanza kuzagaa mashariki na magharibi. Watu waliokuwa Madina waliwaona ngamia waliokuwepo Basra, mji wa Basra ulioko Iraki leo. Naomba tumswalie Mtume Muhammad. Huyo ndiyo Mtume Muhammad. Na malengo makubwa ndugu zangu ya haya yote ni kutaka kufunza ya kwamba ni mtu, ni rajulun kamil, ni mtu aliyekamilika. Ni kutaka kutufunza ni rajulun maasumun, ni mtu hakosei. Ni kutaka kutupa darasa ni afdalul jamii, ni bora kuliko mtu yoyote, ni wa mwanzo na ni wa mwisho. Lakini pia mwisho ni sisi kufuata nyendo zake, tabia zake, mienendo yake, akhlaqi zake, mafunzo yake. Tumekuwa tumemwenzi Mtume Muhammad kwa hali inayostahiki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad.
وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين.